الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1447, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tuendelea kuzungumzia matukio yaliyotokea katika sulhu al-Hudaybiyah, na walillahi alhamdu wal minna tulifikia bali tukaeleza ule mkataba walioandikishana Makuraish na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutokea sulhu baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Makuraish, na tukaeleza zile nukta muhimu ambazo wameafikiana baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na baina ya Makuraish, na kipengee ambacho kilikuwa kizito sana kwa waumini ikawa kimewatia uzito sana kukikubali ni pale Makuraish walipoweka katika nukta walizoziweka za sulhu ile, ni kuwa yoyote anayekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masahaba wake aliyosilimu kutoka Makka bila ya idhni ya walii wake, basi ni wajib aregeshwe Makka hata akiwa ni Muislamu. Bimaana aregeshwe aende akaendelee kuteswa na washirikina. Na hili likatokea pale pale mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ile sulhu walipomaliza kuitamka, hawajamaliza kuiandika. Kisa cha Abu Jandal radhiyallahu anhu wa ardhah, kuja kuwataka Waislamu wamuokoe kutokamana na mateso anayoyapata kwa washirikina. Na tukaona kuwa Makuraish walianza kutabikisha sulhu ile kuanzia pale, au sivyo waivunje ile sulhu yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikubali hilo na akamwambia Aba Jandal, ya Aba Jandal, isbir wahtasib, subiri na utarajie malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allaha ja'ilun laka wa liman ma'aka min almustad'afina farajan wa makhraja, na kuhakikishia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia wewe na wale waliokuwa pamoja na wewe katika waumini ambao wamedhoofishwa ndani ya Makka, atawajalieni nyinyi faraja na njia mtatoka katika mateso hayo. Haya maneno yasikilize makini hapa, yatakuwa kama vile alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Allah atawaletea faraja, na tutaeleza huko mbele ni faraja gani walioipata kina Abu Jandal radhiallahu anhu pamoja na wenzake waliokuwa Makka wamesilimu, wateswa na Makuraishi. Kipengee hiki kilikuwa kizito sana kwa waumini, na katika uzito wake Waislamu walipata huzuni kubwa sana, kwa sababu hawajui ghaibu, hawakutambua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila alichokikubali pale ni kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana ameamrishwa kubali, wataka jambo fulani wewe kubali. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila alichokikubali pale ni kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna hikma na kuna khairi kubwa sana ndani yake. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu pamoja na Waislamu wote waliokuwa pale katika masahaba, lam yakun ahadun min almuslimina radiyan ala hadha as-sulh, hakuwepo hata mmoja katika masahaba Waislamu pale ambaye alikuwa ameiridhia ile sulh. Ni kuwa waona hii sulhu kama Makuraish wafanya nini, wametudhulumu, wametulalia, illa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, isipokuwa mtu mmoja peke yake. Na hapa ya kuonyesha fadhila ya Abu Bakr as-Siddiq. Abu Bakr as-Siddiq hakuna mawqif nzito yoyote iliyopata masahaba isipokuwa yeye alitoka tofauti na masahaba.
Yani Allah subhanahu wa ta'ala amempa katika ilmu na imani hakuna mfano wake. Na moja katika mawaqif zinazoonyesha utukufu wa huyu sahaba ni mawqif hii, kuwa wote masahaba hili jambo liliohuzunisha isipokuwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Wa ghalaba alayhim al-huzn, masahaba ikawaghilibu wao huzni, wakawa wana huzuni sana. Sababu masahaba walitoka Madina, wahum la yashukuna fi dukhulihim Makkah, walikuwa hawana shaka kuwa sisi twenda kuingia Makka leo na tutatufu katika Al-Kaaba, kwa sababu ya ndoto aliyota Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Sasa mbona tuona sulhu turegea bila nini? Bila umra. Wadakhala alayhim min dhalika amrun adhim hatta kadu an yahlaku, kaingia jambo kubwa kwa masahaba mpaka wakakaribia kuangamia masahaba kwa ile huzuni iliyowapata. Na hasa hasa lile sharti tulilolitaja, man jaa min quraish musliman yuraddu ila almushrikin, anayekuja katika maqureish akiwa amesilimu kwao aregeshwe Makka. Hebu wewe fikiria, iwaje mtu amesilimu Madina, kisha Mtume wa sallam na masahaba wake wamshika Muislamu mwenzao, sisi tukuregesha kule. Kweli katika akili, ikiwa ni akili ndio tangulizo, unaona sasa hivi vipi, tutafanyaje hivi? Kwa hiyo ikawa imewapata huzuni masahaba, ni binadamu katika swala hili, na hawa ni ndugu zao Waislamu, vipi tutakubali sharti kama hili? Kwa hili jambo likawa limewatia huzuni sana masahaba. Wakana ashadda almuslimina istiyaan wa huznan min hadha as-sulh Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu arda. Na katika watu ambao hii sulhu iliwatia dhiki zaidi na huzni zaidi katika masahaba wote ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Ilipomaliza kuandika ile sulhu, shaandikwa vizuri ile sulhu, kamalizwa. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu arda, kama ilivyo katika Bukhari na Muslim, ni kuwa mwanzo alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akaenda kwa Abu Bakar. Na kuna riwaya katika Musnad al-Imam Ahmad ni kuwa mwanzo amekwenda kwa Abu Bakr as-Siddiq, kisha ndio akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Hii sura ya pili ndio imefanana na Umar. Hii sura ya pili kuwa mwanzo aanza na Abu Bakar kisha akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imefanana zaidi na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Wallahu a'lam. Riwaya zote mbili zimekuja. Ameanza, nitaeleza amesema nini. Ameanza na Mtume sallam kisha akaenda kwa Abu Bakar. Na kuna riwaya ameanza na Abu Bakar Siddiq kisha ndio akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa nini nasema haya maneno nayatanguliza? Kwa sababu ya haya yafuatayo. Mimi nitasoma ya kwanza ambayo iko katika Bukhari na Muslim pia. Au afwan, katika Sahih al-Bukhari, kadhalika Sahih Muslim, Kitab al-Jihad was-Siyar. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ni mtu alikuwa na musaraha, jambo ambalo halikumridhisha amwambia mtu moja kwa moja. Hana tabia ya kugeuka huku wala kule. Atakwambia mbele yako, mimi li jambo mimi alikunifurahisha. Ule ujasiri aliyokuwa nao, alikuwa akizungumza wazi. Wakaja dhahaba Umar ila Rasuli sallallahu alaihi wasallam waqala lahu, Mtume sallam akaenda mpaka kwa Mtume sallam, ya Rasulullah, alasta nabii Allah haqqan, mimi nataka nikuulize swali, kwani si wewe ni mtume wa Allah wa haki? Hatuna shaka juu ya hilo. Qala bala. Qala Umar, alasna ala alhaqi wa aduuna ala albatil, sisi tuko katika haki na adui yetu tuko katika batil. Qala sallallahu alayhi wasallam, bala, ni kweli. Qala Umar, alaysa qatlana fil jannati wa qatlahum fil nar, si wale watakaouawa katika sisi wenda peponi na watakaouawa katika wao wenda motoni? Qala sallallahu alayhi wasallam, bala, ni kweli. Qala Umar, falima nu'ti ad-daniyata fi dinina idhan, kwa nini tufanywe wadhalilifu katika dini yetu? Kwa ikiwa hayo ni kweli, kwa Kwa nini sisi tufanywa wadhalilifu na hawa watu? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni rasulullah walastu a'sihi wa huwa nasiri, mimi ni mtume wa Allah ewe Umar, na siwezi kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ataninusuru. Faqala Umar, Umar akamwambia Mtume sallam, awalaysa kunta tuhaddithuna anna sanati albayta wa natufu bihi, si ulikuwa ukituambia ya Rasulullah kuwa sisi tutakuja kwa Alkaaba tutatufu tukiwa Madina? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bala, ni kweli nimeambia hivyo. Afa akhbartuka anna natihi al'am, je, niliwaambia kule kuwa mwaka huu ndio tutatufu? Qala Umar la, sema la, ukusema hivyo kweli. Faqala sallallahu alayhi wasallam, fa innaka atihi wa mutawifun bihi, mimi nakupa ahadi utakuja hapa na utatufu kwenye hii Alkaaba, lakini sikuambia mwaka huu. Qala Umar, fa ataitu Aba Bakr, nikaja kwa faqultu ya Aba Bakr. Na hapa iwaje kwa Bakr Siddiq, na Bakr Siddiq hajui chochote kilichojiri baina yake yeye na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajui. Maanake ilikuwa ni mazungumzo baina ya Umar na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar atoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aenda kwa Abu Bakr Siddiq. Qala faqultu ya Aba Bakr awalaysa hadha nabiyullah haqqan, swali lile lile, je, huyu si mtume wa Allah huyu haqqan? Na sisi hatuna shaka kuwa ni mtume wa Allah. Qala bala. Faqala Umar alasna ala alhaqi wa aduuna ala albatil, sisi tuko kwenye haki na adui yetu tuko kwenye batil. Faqala Abu Bakr bala, ni kweli. Angalia majawabu yamfanana nani na Mtume vile vile. Qala Umar falima nu'ti ad-daniyata fi dinina idhan, mbona basi tukubali kuwa duni tudhalilishwe katika dini yetu na watu wao? Kwa nini tukubali? Faqala Abu Bakr radhiyallahu anhu, ayuha ar-rajul innahu la rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ewe bwana wewe sikiliza, huyu ni mtume wa Allah. Walaysa ya'si rabbahu, jawabu mfananani lile lile jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawezi kumuasi Mola wake. Wa huwa nasiruhu, na Allah atamnusuru. Fastamsik bigharzihi fawallahi innahu ala alhaqi, yani shikamana na amri yake na uwache kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye yuko katika haki. Faqala Umar alaysa kana yuhaddithuna anna sanati albayta wa natufu bihi, si Mtume sallam mtuambia tutakuja hapa tutatufu katika Alkaaba? Faqala Abu Bakr bala, afa akhbaraka annaka ta'tihi al'am, ni kweli, lakini alikwambia utakuja kutufu mwaka huu? Qala Umar la, Umar sema ni kweli kusema. Faqala Abu Bakr radhiyallahu anhu fa innaka atihi wa mutawifun bihi, insha Allah utakuja hapa na utatufu. Wallahi hakutofautiana na Mtume sallam qaida unmula katika jawabu lake Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu arda. Na hapa ya kuonyesha fadhila ya Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu na ilmu Allah aliyompa, hakuna mfano wake katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'lamu as-sahaba Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu arda. Na katika riwaya ya Imam Ahmad ni kwa Umar mwanzo maswali haya alimuuliza nani? Alimuuliza Abu Bakr Siddiq, kisha ndio akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. وهذا هو الأولى والله أعلم، ويشبه أن يكون المحفوظ، فإنه لا يظن بعمر رضي الله عنه أن يقول له رسول الله صلى الله عليه وسلم قولا فلا يرضى به. Yani haifanani na Umar kuwa ameambiwa maneno na Mtume sallam kisha asiyaridhie, ende kwa mtu mwingine. Ni kwa alikwenda kwa Abu Bakar kisha akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Alipoambiwa yale yale maneno na Mtume sallam, moyo wake ukapata nini? Ukapata utulivu. Ikiwa ni hivyo sawa, wallahu a'lam. Taeleza hapo mbele, lamma nazala surat al-Fath, iliposhuka surat al-Fath, inna fatahna laka fathan mubina, iliposhuka inna fatahna laka fathan mubina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema aitwe Umar aje. Faqara'aha alayhi, Mtume sallam akamsomea hii sura. Faqala Umar ya Rasul Allah aw fathun hu, Hii ndiyo fathu Makka, hii sulhu imekuwa ni sababu ya fathu Makka. Faqala sallallahu alaihi wasallam na'am, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo, nyinyi mwaona tofauti na vile mimi ninavyoona. Hii ndiyo fathu Makka tayari. Allah subhanahu wa ta'ala ameileta ni sababu ya fathu Makka. Fatabat nafsu Umar radhiyallahu anhu, Umar akapata utulivu. Fakana Umar yaqul radhiyallahu anhu ma ziltu asumu wa atasaddaqu wa usalli wa u'tiqu min alladhi sana'tu. Kutoka siku ile nikawa nakithirisha somo za sunna, natoa sadaqa, nawachilia watumwa huru, nafunga, naswali swala za sunna kwa wingi. Kwa nini? Makhafata kalami alladhi kallamtu bihi yawmaidhin, takallamtu bihi yawmaidhin hatta rajawtu an yakuna khaira. Niliogopa sana ile maneno niliyosema siku ile. Muhasabatu nafs, kwa nini mimi nilisema maneno yale mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akawa ajilaumu nafsi yake na akithirisha kufanya sana ibada sana, ana hofu ya yale maneno aliyozungumza. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia chochote, hakumkosoa katika hilo, kumwambia kuwa sasa wewe kwa tendo ulilofanya umeasi, umefanya kadha, la, kwa sababu ile hali iliyopata masahaba yaeleweka, walikuwa na huzni, ili jambo lilitiwa uzito, hasa kwa yule ambaye hajafahamu yale malengo yaliyoko ndani ya ile sulhu. Aweza kudhania kwa juu yake kwa ni kama leo kwa mfano zikapigana nchi mbili. Wewe angalia sisi leo tuishi, zapigana nchi mbili, yote moja ya Kiislamu moja ya kikafiri. Waislamu wamelemewa, usema basi nchi fulani njoo tusaidie, lakini ile nchi ina sulhu baina yake yeye na yule kafiri anayewapiga. Sasa mimi siwezi kuja hapo, sasa mimi tayari na sulhu huko na mkataba ya amani, siwezi kuvunja mkataba. Wanafiki hao ni sisi leo tunaita na wanafiki leo. Makhawarij wa leo waweza kuelewa hii sulhu kuwa Muislamu atoka Makka amekimbia amekuja Madina, mwamshika mwamregesha. Hata wakapewa dalili na aya na hadithi. Kuna watu wengine leo hawatakubali. Bwana, watakubali vipi? Haswa katika asri ya watu wa ajabu ajabu sana. Tuishi asri ya watu wa ajabu. Yani wewe waweza kumwambia mtu qala Allah qala rasulu, mshindani kweli kweli, yuko pale pale, hana heshima kabisa na nusus za Qur'an na Sunna. Kwa usishangae ile mawqif waliokuwa nao masahaba ni kwa sababu ile huzni waliopata, na walikuwa hawajui ghaibu. Walipojua kuwa ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi zao zikafanya nini? Zikatulia. Walamma faragha Rasulullah sallam min qadiyati alkitab, alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam qadhiya ya mkataba walioandikishana na sulhu na Makuraish, qala li ashabihi qumu fanharu thumma ahliqu, simameni vile mmezuiliwa, mchinje munyoe, turudi zetu, hakuna umra. Fama qama minhum rajul, hakuna hata sahaba mmoja aliyesimama kufanya. Mtu aweza kufikiria masahaba naam, ile hali walikuwa nao. Wengine walidhania kuwa labda pengine yaweza kugeuka, tukaambiwa turudi, kwa hiyo wacha tuongoje kidogo. Hatta qala dhalika thalatha marrat, Mtume sana akakariri mara tatu neno, simameni bwana, chinjeni mnyoe. Falamma lam yaqum minhum ahadun dakhala ala Ummi Salama radhiyallahu anha fadhakara laha ma laqiya min an-nas. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona masahaba hii amri hawajaifuata, akarudi zake kwake kwenye khema lake, ndani yuko mke wake Ummul Mu'minina Ummu Salama radhiyallahu anha, yuko ndani pale. Akaanza kumweleza yale aliyoyakuta kwa masahaba wake. Mimi nawaamrisha bwana, hawafuati, na ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa utafahamu umuhimu wa mwanamke mwenye hikma, na haswa kwa walinganizi wanaolingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waweza kuudhiwa sana ikiwa mke wako yule nyumbani pale aliyoko ni mkorofi. Pole ndugu yangu, umeudhiwa kuliwa. Nakwambia watakia nini wewe? Watakia nini hao watu? Achile mbali bwana, watakufanya nini? Kunani mama?
Yani ni mkorofi huyo, haelewi umuhimu wa da'wa wala hajui chochote na masala ya da'wa, hakusaidii na chochote wala fikra ya maana hakusaidii na wewe kuingia ndani, ule huzuni uliokuwa nao nje yeye waufanya squared auzidisha huzuni juu ya huzuni. Lakini angalia mwanamke mwenye hikma, hikma kubwa sana. Qalat radhiyallahu anha Ummu Salama akamwambia, ya Rasulullah, atuhibbu dhalika, wewe wataka hao masahaba wako wakufuate, wafuate hiyo amri yako? Ukhruj, toka sahi. Thumma la tukallim ahadan minhum kalimatan, usizungumze na yeyote katika masahaba hata kalima moja, hatta tanhara badanak, mwanzo anza wewe kuchinja ngamia wako, sababu ukishachinja utajua kusha kuna tena umra jamani, hapa hatuendi tena umra, sisi turudi zetu. Sababu wao na Mtume salama hajafanya, tarajia kuwa pengine labda mambo yaweza kubadilika tukarudi. Kwa Mtume salama akaambiwa na mkewe, wewe chinja, watad'u haliqaka fayahliqaka, kisha mwite kinyozi wako akunyoe. Fakharaja Rasulullah sallam falam yukallim ahadan minhum hatta fa'ala dhalika, nahara budnahu wadaa haliqahu Khirash ibn Umayyah radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua ngamia wake akamchinja, akamwita kinyozi wake sahaba Khirash ibn Umayya radhiyallahu anhu, akamnyoa. Fahalaqa ra'sahu sharifa, akamnyoa kichwa chake kipara kabisa, akanyoa. Falamma ra'au dhalika, masahaba walipoona hivyo, qamu fanaharu, bila kuambiwa kitu, wakasimama wenyewe wakaanza kuchinja, kila mmoja akaanza kuchinja. Waja'ala ba'dhum yahliqu ba'dhan, ikawa masahaba wanyoana kwa ile huzuni waliokuwa nao, hatta kada ba'dhum yaqtulu ba'dhan ghamma, kwa ile dhiki waliokuwa nao mpaka wakaribia kuuana. Yani tufanywa hivi sisi. Lakini itakaposhuka inna fatahna laka fathan mubina, masahaba watapata utulivu mkubwa sana. Kwa wakanyoa wote, wakamaliza kunyoa, wakachinja wanyama wao, wakafuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kuna faida muhimu sana katika mawqif kama hii. La kwanza, fadhlul mashura, fadhila ya watu kushauriana. Huyu ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, na aenda nyumbani kumshauri mke wake. Mtume wa Allah amshauri mke wake. Mimi na wewe ni nani? Yani katika da'wa, haswa katika jambo ambalo linagusa umma, watakikana wewe, haswa ikiwa wewe ni mwalimu, ni kiongozi katika jambo fulani, kaa na ndugu zako mshauriane, na ule ushauri unaopata kwa ndugu zako huenda ukawa ni bora kuliko ule uliokuwa nao wewe. Na jambo lolote ambalo lina ushauri baina yako na ndugu zako huwa lina baraka, kwa sababu maamuzi ni ya watu wote kwa pamoja. Wanapoamua watu kwa pamoja, hata lile jambo likiwa halikufaulu, hakuna mtu atamlaumu mwingine, sababu sote tulikuwa pamoja katika hili. Lakini ikitokea kuwa wewe hushauri mtu, wewe wafanye unavyotaka wewe, ama wale wenzako walioko chini yako wawapeleka kijeshi jeshi ile, ikifika twende pana fanya, alafu likiharibika watu wote watakuangalia wewe, waona ungetushauri sisi tulikuwa tuona kitu wewe huoni. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha hapa kuwa uongozi wapelekwa na ushauri, na alipotaka ushauri Allah subhanahu wa ta'ala akajalia baraka katika ule ushauri aliopewa na mke wake Ummu Salama radhiyallahu anha. Kadhalika fihi jawazu mushawarati almar'ati alfadila, yajuzu bwana kumshauri mwanamke, haswa akiwa mwanamke bwana mwenye fadla, mwanamke mwenye rai nzuri, si kharata. Ama alkharata hadhi la tushauriha, mwanamke ana kharat kharat hivi, mwachana nayo, akili ndogo, badala ya kutengeneza atakuharibia, badala ya kupa ushauri mzuri akupa ushauri mbaya. Sasa mwanzo mwangalie yule mwanamke unayemshauri yukoje, ni mwanamke aqila ama atifia? Sababu wanawake wako aina mbili, kuna wanawake wana akili na kuna wanawake wapelekwa na feelings zao. Na hapa ndio utajua haswa katika mawaqif mazito. Kwa mfano, nikupe mfano, Mume kaoa mke wa pili, arudi amwambia mkewe kuwa mimi bwana mmeoa. Yule mwanamke ambaye kitu cha kwanza akisikia nenda kwetu utaona wewe nitakufanyia hivi, huyu mjinga huyu. Hadhi mahi aqila, hadhi atifia. Huyu wafuata nafsi yake inavyomwambia. Kuna tukio limetokea kweli la hivi hivi, bwana kaoa, kaja akamwambia mkewe, mimi bwana nishaoa. Yule mwanamke akaruka fujo balaa ndani ya nyumba. Ndio inavyotokea mara nyingi eh? Na wanawake wengi kama kwa mfano haswa sasa hivi asri tunaoishi, wengi ni wa kufuata atifa, wafuata nafsi zao zinavyowatuma, si akili inavyomtuma. Kamletea fujo yule mume, kaenda akamshtaki, mimi mpaka aniwache. Ndugu zake wakasimama na yeye, usikubali. Kuna wanawake wa pembeni pembeni, marafiki zake, kuna marafiki wazuka hapo, wazuka marafiki, wakazuka marafiki wakamwambia usikubali, mpeleke hivi. Wakaenda wakamzulia yule mwanamume uongo kwa kadhi, nchi ya Arabuni kule. Yule bwana sema mimi nafanya nini? Hakuna kitu mgassir maaha, sina na mimi simwachi yule mke wa pili, mdhulumu. La la la, siwezi kumwacha kwa ajili yako, tulia mama. Na ashazaa naye mtoto mmoja. Fujo fujo fujo, mwisho mpaka ile talaka ikapita nini, akaachwa, kaenda kwao. Kwao mwanzo, njoo, hatushindi kukulisha, hatushindi kukuvisha, huo ndio hivyo. Kaenda wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, ajiona mgeni tu yeye, si ashaolewa kaka kwake, yeye wajiona kama mgeni. Baba kawa mtu mzima, hataki kelele za yule mtoto. Yule mtoto alimchukua kwa mume wake kule, kakaa naye, hataki kelele. Kwa hivyo daima yeye amshika yule mtoto akaa naye chumbani, sababu ataleta fujo katika nyumba, na yeye mwenyewe kama mgeni pale. Mida ikapita, akili sasa ikarudi sawa sawa. Akili yake iliporudi sawa sawa, amtamani mumewe arudi kwake, arudi kama kawaida. Basi najuta kwa yale niliyofanya, nitakubali, nitaishi naye vizuri. Sasa mwambia baba yake, mpigie simu, mwambie anirudie. Baba mwambia nani? Mimi? Si aibu hiyo? Mimi mwambie mtu yeye njoo mregelee binti yangu, mpaka yeye mwenyewe aje. Kama atakuja sawa, sipingi mimi, lakini mimi ndio nimtafute, siwezi. Akaona hakufua dafu kwa baba, kaenda kwa kakake. Kakake anambia, mimi najaribu kuzungumza naye lakini namuona kama hataki. Mwisho kampigia simu mwenyewe mbele ya ndugu yake, mimi najuta, naomba. Asema yale ulionifanyia wallahi siwezi kukubali kukaa na wewe. Wewe ulinisingizia mimi nafanya kadha na kadha na kadha, na ni uongo mtupu, na ukaenda na gurupu mkaniaibisha mbele za watu, nikaonekana sina maana mimi katika mujtama. Leo watakurudi nyuma? La la la, wallahi niko raha kweli na mke mwingine, hata sina haja kuongeza mwingine. Huyu nilikuwa naye anitosheleza. Huyu mama katoka kazungumza suala lake mbele, kuna idhaa. Huyu mama kazungumza, hakujitaja nani, lakini anasema na watahadharisha wanawake wenzangu, na watahadharisha. Sasa mimi natoa huu mfano ni kuonyesha kuwa si kila mwanamke wa kushauriwa. Kuna wanawake wana akili. Unaoa basi shajaliwa kweli, ghera iko uchungu, lakini afikiria mustakbali wake, watoto wake, ajipange ataishi vipi, maisha yambadilika sasa. Si kila siku wewe mume akiingia nyumbani unaona tu kunani kunani nini wewe. Kule kwengine akiingia chapati na andikwa tik, waendelea tu. Kweli naona masifa wengine, wallahi alazim, akiingia hivi sijui apikiwa viazi rangi hii, viazi rangi hii, viazi rangi hii, au na raha kweli. Akija kwako soma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun, wallahi alazim. Akifika pale agota mlango, kisha jasho lamtoka. Watu aingia, bismillah bismillah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Maneno watoka wapi? Nini nini? Tumia akili mwanamke. Sasa kama huyu sio kushauriwa, huyu usimshauri, atakupoteza. Yatakikana mwanamke mwenye akili ametulia.
Na ni wachache wanawake walio na akili, wanaotumia akili zao na wametulia, ni wachache sana, ni wachache. Wengine waweza kuona nashambulia, lakini wallahi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo katika mujtamaa. Kwa wanawake, waume zenu wanapoudhiwa kule nje, hebu tulieni. Awe atapata utulivu ndani, asipopata utulivu ndani ya ile nyumba na rai nzuri, ataipata wapi? Na wanaume wana tabia, sijui, lakini tabia hii kwa wanaume wengi. Ndio maana talaka ikaekwa kwenye mkono wa mwanaume. Wana subra sana, lakini akifika mahali sasa ile boiling point, sasa hapa nilipofika tosha. Ukimwona mwanaume anakuambia hapa nilipofika mimi tosha, babangu mregeshi nyuma huyo. Huyo ndio gone case. Nakwambia ukweli, harudi nyuma huyo, kwa sababu ujue kile kifua chake amepanua, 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 bado wewe wakitia dhiki, wakitia dhiki, wakitia dhiki, mwisho amelepuka. Basi basi bwana, haya nini talaka yangu tukua, mbona untaliki sasa? Si usema nataka, si usema nataka. Kuna mmoja akhi amekwenda kuoa, akaletewa picha ya mwanamke tofauti na yule anayemuoa. Watu wanamfanyia tadris pale, nimepata kitu kweli kweli. Akija akiingia akiangalia, du, am Abdu, siye huyu alikuwa kwenye picha anaonyeshwa. Na hapa ndo hatari ya wale kuangalia picha, nenda kaone mwenyewe bwana, ni sunna. Kaletewa basi akasema lakini nishafanya, nishaoa, wacha mfanye subra. Akafanya subra. Mimi anieleza mwenyewe, akafanya subra, sema miezi karibu 8 naishi yani ala madhab. Naolea nini mwanamke huyu? Huyu mwanamke aweza kushika koo wewe ukakoma, mbonge la mtu sema na nini, aweza kupiga makonde. Yani karibu hatuna tofauti yani mume na mke katika nguvu nguvu zile. Basi mwisho wa kuisha akasema wacha mimi naona sina utulivu, wacha niongeze mke, kusimwachi sababu ishakuwa ile jambo. Kaenda akaoa mke mwingine, akamwambia mke wangu bwana, mimi nimeoa mke mwingine, lakini wewe tuko pamoja vile vile, nipe talaka yangu. Ambaye shakutaliki. Ilikuwa yongoja kuambiwa hivyo. Hapo asema hapo hapo mimi talaka yangu. Anamwambia yeye ni kadhalika ma kunna nabgha, sikutoa mimi, nasema mwenyewe nishakuata mke wangu, hapo hapo nishakuata. Mbona uniwata? Si usema nikuache, mimi nishakuacha. Asema Rona na simrudi, simrudi. Bahati mbaya ile ilikuwa, asema ilikuwa bahati mbaya ile, ndio shatoka hivi. Sasa wewe mwenyewe fanya subra, huwezi kujua yule mume akusubiria nini. Pengine yuko kuona kama mamba, lakini basi tu ishakuwa. Sasa subra. Acha turudi hapo mama. Kadhalika tupata faida hapa, fadlu Ummi Salama radhiyallahu anha wa ufuru aqliha, fadla ya Umm almu'minin Ummi Salama na akili yake kubwa radhiyallahu anha. Yani ule ushauri aliyompa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ushauri adhimu, ukaokoa umma. Ushauri wa mwanamke ukawaokoa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu hatari amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo hatari kuikhalifu, akawa ni sababu ya kuokoa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyoa, wengine wakapunguza. Hata sasa hivi ukienda umra, kuna haswa vijana vijana, wewe wanyoa kipara hivi, vijana kwamba nitachekwa, nitaonekana kichwa changu kingeti kama kazi bure, unaona, sijui hakalulu, wacha mimi nitapunguza tu kichwa, sinyoi kipara. Sikiliza hii hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam waliponyoa wale masahaba kipara na wale wengine wakapunguza, akasema yarhamullahu almuhalliqin, Allah awarehemu wale walionyoa vipara. Qalu ya Rasulullah walmuqassirin, wale waliopunguza, ya Rasul, na sisi pia tulipunguza, walmuqassirin. Qala yarhamullahu almuhalliqin, mara ya pili. Qalu ya Rasulullah walmuqassirin, qala yarhamullahu almuhalliqin. Mara ngapi? Tatu. Aombea dua, Allah awarehemu wanaonyoa vipara.
Qalu ya Rasulullah wal muqassirin, qala wal muqassirin. Akawaambia mara moja wal muqassirin. Na Allah tena akusema yarhamullah al muqassirin wal muqassirin, inshallah wao pia awarehemu. Kwa hiyo akawaombea wale walionyoa kipara mara tatu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba au masahaba wakachinja, ikawa ngamia moja kwa watu saba, kila ngamia moja watu saba mpaka leo, ama ng'ombe. Hata leo pia kuchinja ikiwa ni ngamia hesabika watu wangapi? Saba. Mbuzi na kondoo ndio kichwa kimoja mtu mmoja. Kuna mengine yaliyotokea katika matukio yaliyotokea baada ya sulhu al-Hudaybiyah, insha Allah taala nitakuja kuieleza katika kikao cha kesho biidhnillah taala, lakini kwa leo tusimamie hapa insha Allah, kwa sababu wakati umesonga. Tutazungumzia matukio yaliyotokea baada ya sulhu al-Hudaybiyah na masahaba kumaliza kuchinja na kunyoa katika hali ya kurudi kuelekea Madina. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.